Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Ahbabi fillah, ayuha alahibatu alkiram, tukiendeleza mwendelezo wetu wa sharhi ya Nawaqidh alislam lilallama Sheikh Salih Al-Fawzan hafidhahu Allah ta'ala wa ra'ah. قال المصنف حفظه الله: وأما حفظ الأعراض فهو يحصل بإقامة حد القذف. Ama kuhifadhi heshima na irdhi za watu, huwa jambo hilo linapatikana kwa kusimamisha hadi alqadhfi. Hadi alqadhfi ni ile hadi anayopigwa yule ambaye amemsingizia mtu kwamba amefanya zina. Falladhi yaqdhifu an-nasa bilfahisha, yule anayewasingizia watu kwamba wamefanya machafu. Fayaqulu fulanun zani, fulanun luti, sema fulani ni mzinifu, fulani anafanya liwat. Yujladu ba'da an yutalab idha qadhafa ahadan bilfahisha bi an yuqima arba'ata shuhud yashhaduna ala ma qal. Hupigwa hadi ya qadhfi baada ya hutakiwa akiwa amemsingizia mtu uchafu asimamishe mashahidi wanne kwa yale aliyosema. Ikiwa hakuweza kuthibitisha mashahidi wakati huo, fa innahu yujladu wa tasqutu adalatuhu, huwa anapigwa mboko na uadilifu wake unamwanguka, yani hawi tena muadilifu. Wa yusbihu fasiqan, na huwa ni mtu fasiq. Allah tabaraka wa taala fi surati An-Nur asema: walladhina yarmuna almuhsanat thumma lam ya'tu bi arba'ati shuhada fajliduhum 80 jalda, na wale ambao wanaowatupia au kuwasingizia wanawake waliojihifadhi waungwana kwamba wao wamefanya uchafu wa zina. Thumma lam ya'tu bi arba'ati shuhada, kisha wasiwe ni wenye kuleta mashahidi wanne. Fajliduhum 80 jalda, wapigeni mboko 80. Wala taqbalu lahum shahadatan abada wa ulaika humul fasiqun, wala msiwakubalie ushuhuda milele, yani daima kwamba watakapotaka kutoa ushahidi au kushuhudishia jambo lolote wasikubaliwe. Na watu hao ndio watu ambao ni mafasiq. Illa alladhina tabu min ba'di dhalika wa aslahu fa inna Allaha ghafurur rahim, ila wale ambao waliotubia baada ya hapo na wakasuluhisha, kwa hakika Allah tabaraka wa taala ni mwingi wa kusamehe, ni mwingi wa kurehemu. Fahadhihi hiya dharurat alkhams, hizi ndizo dharura tano allati amara Allahu bihifdhiha, ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha watu kuzihifadhi. Warataba aluqubati alaiha, na akaweka uquba na adhabu juu yake. Wa awwaluha hifdhu ddin, na ya mwanzo katika dharurati alkhams ni kuhifadhi dini. Wa hifdhu ddini yakunu bitajannubi nawaqidhi, na kuhifadhi dini huwa kwa kujiepusha yale mambo ambayo yenye kuvunja Uislamu. Allati tanqadhu hadha ad-din, ambazo inavunja dini hii. Watahsulu biha ridda, na upatikana kwayo ridda. Wa yakunu aidha biqatli almurtad, na huwa kadhalika kwa kumuua yule ambaye aliyerutadi. Waridda hiya rujuu, na ridda ni kuregea. Falmurtaddu huwa alladhi yarji'u an dinihi, ni yule anayetoka kwenye dini yake, imma biqaulin au bi'tiqadin au bifi'lin au bishakkin, imma kwa kauli au kwa ku'tiqad au kwa kufanya au kwa kuwa kufanya jambo ambalo lamtoa mtu kwenye Uislamu au kutia shaka. Hadhihi usulu anwa'i ridda, hizi ndizo usul, ndiyo misingi ya aina ya ridda. Alqaulu wal-i'tiqadi wal-fi'lu wash-shak. Alqaul, kuongea neno ambalo yartaddu bihi sahibuhu, au kuitakidi na kutenda, au shak. Wayanshau an hadhihi al-usul, Na hujengeka juu ya misingi hii anwa'un kathira min nawaqidh alislam, aina nyingi katika mambo ya nawaqidh alislam. Wa ba'dhu aljuhal au almughridina, na baadhi ya watu wajinga au wale watu ambao wanaofanya ighrad, yastankiruna alkalam fi bayani asbab ar-ridda an alislam, wanakanusha na wanakataa maneno fi bayani, kwenye kubainisha au kuzungumza na kubainisha asbab ar-ridda an alislam. Wayasifuna, na wanasifu man yatakallamu fi dhalika, anayezungumzia kuhusu asbabu ridda, annahu biannahu takfiri wa yuhadhiruna minhu, kwamba huu ni mtu wa takfiri na wanamtahadharisha. Fariddatu bilqawli, kwa hivyo ridda inaweza kupatikana kwa kuzungumza, kaan yatakallama bilafdhi lkufri, kama mtu kuongea neno la kufru, wa ashirki ghairi mukrahin, na neno ambalo la shirki bila kulazimishwa, sawaun kana jaddan au hazilan au mazihan, sawa awe alikuwa yuko serious wakati anaongea au anatania au anafanya mzaha. Naam. Fa idha takallama bikalami alkufri, akiongea neno la kufru, fa innahu yuhkamu alayhi birridda, huhukumiwa kwamba amerutadi, illa idha kana mukrahan, illa ikiwa atakuwa ni mtu aliyelazimishwa. Qala ta'ala walaqad qalu kalimata alkufri wa kafaru ba'da islamihim, na hakika wamesema wameongea neno la kufri na wamekufuru baada ya kusilimu kwao. Waqala ta'ala, amesema Allah tabaraka wa taala, fi alladhina qalu, kwa wale waliosema, ma raaina mithla qurraina haula akdhabu alsunan wa arghaba butunan wa ajbana inda alliqa yu'nuna rasulallahi sallallahu alayhi wasallam wa ashabahu, wale waliosema ya kwamba hatujaona mfano mawasomi wetu hawa, watu ambao ni warongo na wanapenda matumbo yao na wanaogopa, ajban waoga, inda liqa, yani wakati wa kupigana, inda wanapokutana na maadui, wakimkusudia Mtume sallallahu alaihi wasallama na masahaba. Wala in saaltahum la yaqulunna, ikawateremkia aya hii kwamba ukiwauliza watasema innama kunna nakhudhu wa nal'ab, tulikuwa tukifanya mzaha tukicheza. Qul abillahi wa ayatihi, sema je, Mwenyezi Mungu na aya zake, wa rasulihi, na mtume, kuntum tastahziuna, ndiyo mnayefanya istihza. La ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum, musilete udhri kwa kuwa mumekufuru baada ya kwamba nyinyi mulikuwa ni waumini. Fahum kafaru ba'da imanihim, wao wamekufuru baada ya kwamba wao walikuwa wameamini. Bisababi annahum qalu, kwa sababu ya kwamba wao wamesema, ma raaina mithla qurraina haulai arghaba butunan wa akdhaba alsinan wa ajbana inda alliqa, waliposema ya kwamba hatujaona mfano mawasomi wetu hawa, watu wanaopenda matumbo yao na ni warongo na ni waoga pindi wanapokutana na maadui, akimkusudia au akimkusudia mtume na masahaba. Falamma alimu anna Allaha auha ila rasulihi sallallahu alaihi wasallam, walipojua ya kwamba Allah tabaraka wa taala ameteremshia wahi mtume wake, bimaqalatihim, kwa maneno yao, jau ya'tadhiruna wa yaqulun, wamekuja kwa mtume wakileta udhri na wakisema innama kunna nakhudhu wa nal'ab, kwamba sisi tulikuwa tukifanya mchezo, tukitania na tukicheza. Na haddathu haditha rakbi naqta'u bihi an at-tariq, twaongea maongezi ya wasafiri ili tuweze tukate na kupunguza shida na uzito za safari. Warasulu sallallahu alaihi wasallam la yaltafitu ilayhim, na mtume alayhi salatu wassalam hawaangalii, wala yazidu an yatluwa hadhihi alaya, wala hawazidishii illa ni kuwasomea aya hii, qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum. Sema je, kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, je Allah na aya zake na mtume ndiyo mnayefanya istihza?
Musilete udhri, hakika mumekufuru baada ya iman. Fadalla anna alladhi yatalaffadhu bikalami alkufri, kwa hivyo hapa kuna dalili ya kwamba yule ambaye anayeongea neno la kufur, naam, ghaira mukrahin, bila kwamba amelazimishwa, fa innahu yakfur, huyu anakuwa ni kafir. Walau zaima annahu yamzahu wa yal'ab, hata lau akidai ya kwamba anafanya mzaha na anacheza. Wa fi hadha raddun ala murji'ati al-asri, ay ndani yake kuna kuwarudi murji'a wa zama zetu, alladhina yaquluna la yartaddu man qala kalama al-kufri, hawezi kurutadi mwenye kutamka maneno ya kufri, hata ya'taqida biqalbihi ma qalahu lisanuhu, mpaka aitakidi kwa moyo wake yale ambayo aliyoyasema kwa ulimi. Wakadhalika alladhi yad'u ghayra Allah, hivyo hivyo yule anayemwomba asiyekuwa Allah, wayastaghithu bighairi Allah, na anataka msaada kwa asiyekuwa Allah. Fayaqulu li ahadi al-amwat, aambia mmoja au katika li ahadi al-amwat, kwenye mayiti, yani mayiti ambayo yani mtu aliyekufa, ya fulanu aghithni, ewe fulan nisaidie, ya fulanu anqidhni, ewe fulani niokoe. Wayunadi almauta wal maqburin, na anaita waliokufa na wale waliozikwa. Au yunadi shayatini waljin, au anaita mashaitani na majini. Au yunadi alghaibin, au anaita watu ambao hawapo. Wayastanjidu bihim, na anataka msaada kwa wao. Idha daa ghaira Allah, akiomba asiyekuwa Allah. Wastaghatha bighairi Allah, na akataka msaada kwa asiyekuwa Allah. Min alamwati walghaibin, akiwemo maiti na watu ambao hawapo. Fa innahu yakfuru bidhalika, mtu huyo anakufuru kwa hilo. Faman talaffadha bilkufri kafar illa an yakuna mukraha, kwa hivyo yote ambaye atakayetamka kalimatu kufrin anakufuru illa ikiwa amelazimishwa. Qala Allahu subhanahu, man kafara billahi min ba'di imanihi, yoyote ambaye atakayemkufuru Allah baada ya imani yake, illa man ukriha, illa yule ambaye aliyelazimishwa, wa qalbuhu mutma'innun bil iman, na moyo wake umethibiti umestakiri kwenye imani. Walakin man sharaha bil kufri sadra, lakini yule ambaye atakaye fungua moyo wake na kuukunjua moyo wake kwenye ukafiri, fa alaihim ghadhabun min Allah, mtu huyo anayo ghadhabu kutoka kwa Allah, walahum adhabun adhim, na wana adhabu kali. Dhalika biannahum istahabbu alhayata ad-dunya ala al-akhirah, dhalika kwa kuwa wao wamependa uhayati wa dunia kuliko akhira. Wa anna Allah la yahdi alqauma alkafirin, na kwamba Allah hawaongozi watu ambao ni makafir. Waqala ta'ala, Allah asema fi surati Ali Imran, la yattakhidhi almu'minuna alkafirina awliyaa min duni almu'minin waman yaf'al dhalika falaysa min Allahi fi shay'in illa an tattaqu minhum tuqat. Wasiwafanye waumini makafiri ndiyo vipenzi vao, ndiyo mawali wao bila waumini, na atakayefanya hivyo basi falaysa min Allahi fi shay'in, yeye hana chochote kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, si kitu kwa Allah, illa an tattaqu minhum tuqat. Sema huu ndiye mukrah, hadha huwa almukrah. Fa idha talaffadha alinsanu, akitamka mwanadamu bikalimati alkufri, neno la kufri, wa ajbara wa ujbira bi an yatalaffadha biha, akalazimishwa kulitamka, au yuqtal au yuadhab, au atauliwa au kuadhibiwa, fala ba'sa bi an yaqula, hakuna ubaya yeye kusema ma yatakhallasu bihi, neno ambalo litakalomfanya aachwe na ile adhabu aliyokuwa akiteswa nayo, min alikrahi, ikiwemo kulazimishwa, ma'a itmi'nani qalbihi bil iman, pamoja ya kwamba moyo wake unatakiwa uwe umetulia katika iman. Inshallah tutaendelea katika halaka inayokuja. Naam.